Hakuna umuhimu wa kuwa na ndoa, kwa hiyo baki mwenyewe.
Karibu sana.
Asante sana wifi.
Tayari ushajikabidhisha majukumu jamani.
Kwani vibaya kukusaidia?
Habari za nyumbani?
Safi tu wifi yangu, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Nashukuru Mungu. Sijui nyie.
Sisi tunamshukuru Mungu na sisi tunaendelea vizuri jamani.
Hongera sana kwa kumtunza kakaangu. Sababu yako.
Ndio umemwona ifi yako eh?
Ndiyo.
Ehe.
Naona umepata wifi.
Nimejaribu kufanya nusura kidogo. Unajua kwa sababu umri unaenda, na sisi vijana tunakutana na mambo mengi sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyo ndo ifi yako, kuwa huru kwa hivyo. Na wewe umemwona ifi yako. Kwa hiyo sasa hapo mimi nitawaacha kidogo, nitaenda kwa Eriki. Kuna jambo naenda kuongea naye Eriki mara moja.
Mume wangu jamani. Ndio kwanza umekuja na mgeni tena utoke unasema uende kwa Eric kweli?
Jamani, wewe si mwenyeji pia, wewe upo hapa wifi yake, kwani kuna shida gani?
Hey,
Acha wivu wewe, mume mwingine ndio hapo nishakuletea.
ila kaka sio kweli. Yaani ndo kwanza nafika. Sasa hivi uondoke wakati mimi nina mengi ya kuongea na wewe.
Jamani, chakula si tayari?
Ndiyo.
Muandalie mgeni yale chakula.
Nukta.
No.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuoa mwanamke unayempenda.
Mbona unaongea maneno mazito hivyo? Vipi? Unataka kuoa?
Sio maneno mazito, ila ni nampenda sana huyo mwanamke. Sio kumpenda tu, nampenda sana. Yaani nashindwa kufanya kitu changu chochote. Namfikiria yeye, namwaza yeye. Anautesa sana moyo wangu. Ananiumiza sana. Natamani muda wote ningekuwa karibu yake. Nafsi yangu inafurahi sana nikimuona. Yaani natamani hata ningekuwa houseboy kwake tu.
Mwanamke yupi huyo?
Nampenda sana yawe. Nampenda sana.
Yawe. Yawe huyu huyu namjua mimi au kuna Yawe mwingine?
Kaka.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Ndio, habari za leo?
Njema kabisa.
Mzee, naona umetulia mwenyewe. Shikamoo.
Mahaba mzima.
Tujambo. Da, sema hapa nyumbani kwako huwa kuna kivuli kizuri na nyumba uliplani kweli, imekaa kwenye plan.
Ni kweli na lengo la baraza ndo hilo.
Sema kaka, mimi nimekuja, hata hivyo sitakuwa na muda mrefu kidogo. Kaka, nimekuja mimi nina shida.
Shida gani tena?
Shida yenyewe sio kubwa kivile. Kaka, nina shida ya pesa.
Sasa shida ya pesa ndo unasema sio kubwa. Shida ya pesa ni kubwa hiyo. Kama ilikuwa ni shida ndogo si ungetatua huko.
Ni kweli kaka, ni kweli, lakini wakati mwingine kaka mambo yanabana.
Ah, sasa inategemeana na nini sasa? Eh?
Maana fedha ni fedha tu. Na ukiwa na shida ya fedha maana yake una shida kubwa. Ni kitu ambacho kinagharimu hela. Sasa unasema kutegemeana kati hiyo ni tatizo. Ah, shida ni nini kubwa?
Kama unavyojua kaka, kule ninakoishi kwenye kile kichumba changu kile. Awali nilimpaga mama mwenye nyumba pesa ya miezi 6. Lakini pia katika hela hiyo alibaki ananidai hela ya mwezi mmoja. Na ukijumlisha na mwezi huu ambao naenda kuumaliza, ndio miezi miwili inayodaiwa.
Halafu vitu vingine mdogo wangu ni vya kujitakia. Ndio maana mimi sioni kama hilo ni tatizo, ni jambo ambalo wewe umejitakia. Mimi ni mara ngapi nimekwambia uje ukae hapa? Ni nyumba hii ina vyumba vitatu vinakaa tu bila mtu. Na jumba hili ni kubwa, mimi nakaa mwenyewe tu. Inashindikana nini wewe kuja kukaa hapa ili hiyo fedha ya kodi ukafanyia vitu vingine? Lazima uwe na malengo mdogo wangu. Sasa leo tena unapokuja na shida ya pesa, mimi sidhani kama ni shida kwa sababu ni jambo ambalo wewe mwenyewe umelitaka.
Ni kweli kaka unachozungumza, lakini mimi niseme kuja kukaa hapa sio tatizo. Tatizo tu ni pale ambapo tunapokuja kubanana hapa wanaume wawili. Na ninajua wewe mwenyewe unajua kwamba sisi ni wanaharakati. Mara nyingi tunakuwa tupo mtaani. Sasa maisha ya kuishi tunafikiria kwamba kaka akija au kaka akitangulia nitakuta amepika, sijui mdogo wangu akitangulia atafua, sijui majukumu mengine. Kidogo hiyo inakuwa inaleta ukakasi. Mimi nafikiri wewe cha kufanya, wewe chukua mke. Lete shemeji. Shemeji akiingia mjengoni na mimi ninatimba. Maana tutakuwa tumerahisisha mambo fulani.
Sasa rafiki yangu, kama Yawe namjua mimi, ni tayari ameshaolewa, ni mke wa mtu. Ana familia yake saizi, ana mume wake.
Mimi kwangu haijalishi hata kama ameolewa, hajaolewa, kwangu mimi haijalishi. Mimi ninachojua mimi ni mumewe. Na atakuwa mume wake tu. Sababu nampenda kupitiliza na sidhani kama kuna kitu kingine kitakachonizuia mimi, labda kifo. Kifo ndio kitakachonizuia mimi kumpenda yeye. Ila sitokuja kuacha kumpenda mpaka atakapokuwa katika himaya yangu.
Ndugu yangu, waliosema mke wa mtu sumu walikuwa na maana yao kubwa sana. Ndugu yangu, na akili. Hapa mtaani mjini kuna wanawake wengi sana, wana heshima, wana nidhamu, wana adabu. Mimi ningekushauri utafute mwanamke mwingine, achana na Yawe.
Unaelewa, ameelewa. Ameolewa, lakini kwangu mimi bado ni mke wangu. Na nahitaji awe mke wangu. Kwa hiyo nimekuita hapa ukamwambie jinsi gani ninavyompenda. Ukamweleze nampenda kiasi gani ili mradi anipende.
Rafiki yangu, sio kwamba siwezi kwenda kumweleza, naweza nikakutana naye kabisa nikamweleza, ila unajua heshima kwa yule binti ambaye ameolewa ni kitu cha muhimu sana. Hivi Ashumu, ungekuwa wewe umeoa afu mtu ndo anamtuma mtu kama rafiki yake, nenda.
Nukta, mimi sitaki hizo ngojera zako. Nenda kamwambie Yawe nampenda sana.
Odi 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 odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Ah, ndugu yangu.
Oh, Mbwela. Karibu bana.
Vipi bwana?
Safi.
Nimezingua sana ndugu yangu.
Bana wewe. Ngoja nikachukue mkeka nakuja. Da! Unajua bana ndio hivyo tena.
Hilo nalo upande mwingine ni kweli.
Na mimi najaribu kulifikiria hilo. Basi mimi nikuahidi nalifanyia kazi ili na wewe uepukane kidogo na hizo adha nyingine.
Sawa.
Mimi nalifanyia kazi hilo. Sawa.
Itakuwa jambo jema.
Haya, tatizo ni kiasi gani?
Nadaiwa kiasi cha 100,000. Maana kuna 50 ya mwezi wa awali na 50 ya mwezi huu.
Basi sawa. Niangalie ndani naona ya ndoa hii inafika 100,000. Haya, bwana, hii imetimia.
Nashukuru. Basi sawa, nashukuru.
Unajua mdogo wangu, muda mwingi sana huwaga najaribu kuyafikiria mawazo uliyoyatoa kuhusiana na masuala ya ndoa.
Naam kaka.
Lakini kuna vitu ambavyo vinanikwamisha. Mimi natamani sana kuoa, lakini kabla sijaoa natamani nijue kwenye ndoa kuna nini. Ila hali ninayokutana nayo ya wanandoa ndio inaniondoa kabisa katika mchezo wa mimi kutaka kuoa. Kwa mfano Jali, rafiki yangu yule, yeye kila siku ni kumpiga tu yule mwanamke. Yaani yeye haishiwi vitimbi. Ukifika mwanamkuta mwanamke kavimba, mara anapata afadhali ni kipigo tena, mara amletee wanawake. Sasa ile hali kiukweli mimi naona nakosa mabalozi bora ambao watanishawishi mimi kuingia kwenye ndoa. Na bado najiuliza, au pengine kwa sababu ameoa ndio yanatokea yale?
Kaka bwana, unafurahisha. Ni kweli, lakini unajua wakati mwingine ndio ile wanasemaga kwamba watu wanapokuwa uwanjani mara nyingi wale wanaocheza mpira wanakuwa hawayaelewi mapungufu. Na ndio kwa maana ukienda kuuangalia mpira, wewe unauangalia, utabaki kusema ah, ungempa yule, ungepandisha juu, mpe pasi yule.
Unakuwa kocha.
Unakuwa kocha. Kwa sababu wewe sasa hivi unaangalia nini? Unauangalia mpira. Lakini ukipewa fursa sasa kwamba si angefanya vile, ingia sasa wewe. Unapitia yale yale mapungufu yale yale. Kwa hiyo mimi sishangazwi sana na hichi ulichokisema. Kwa sababu ni kweli kwa sisi ambao tuko nje ya ndoa, ambao hatujaoa, ni lazima tutayaona mengi. Lakini mimi nachoamini pia, hii inakuwa sio sababu ya kusema kwamba hatuwezi kuingia kwenye masuala ya ndoa, kwa sababu huko ndo kuna hatima yetu. Hasa tusipooa inakuwaje? Maana leo tupo sisi, mimi na wewe, mtu na ndugu yake, kwa sababu baba na mama walioana.
Maana yake nilipata safari ya dharura. Yaani ghafla tu. Unajua tena yule mdogo wangu wa Mwanza yule. Yule nikwambiaga na dada yangu Mwanza huko wa mwisho yule.
Ah, okay.
Ndo amefika. Unajua amefika usiku sana. Kwa hiyo baada ya kufika ndo nimeenda kumchukua. Kwa hiyo nimetoka mapema sana kwa sababu wao walifika kama saa 11. Kwa hiyo nikataka kuadamkia huku, kwa hiyo nikadamkia kule. Kwa hiyo mara unajua tena usafiri wetu, shida, tabu, mafoleni. Mwisho wa siku nimechelewa.
Lakini mbona unajua unazingua? Unajua unazingua Mbwela, unazingua Mbwela. Ile issue mpaka sasa hivi yani mimi sijui, yani sikuelewi. Lakini sio mbaya kwa sababu ndio hivyo ishatokea. Hakuna namna, lakini
Na ukapiga simu haipatikani.
tuangalie namna gani ya kufanya ili swala liweze kukamilika.
Basi sawa, hilo jambo limeshaisha. Tutajaribu kurekebisha. Tunatakiwa tuwapigie simu, tuwaambie.
Yaani kila kitu kipo kwako Mbwela. Yaani unajisahau sometimes. Lakini no, vipi safari ilikuwa salama kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu amefika salama. Nimemwacha na ifi yake sasa hivi huko. Kwa hiyo yuko poa.
Oh. Ya bana, unajua mtu akipangilia safari akija akifika salama ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana unajua katika safari kuna vitu vingi sana, mambo mengi ambayo sio mazuri, lakini mtu akija akifika salama hivyo akiwa mzima ni alhamdulillah.
Mitihani nayo inakuwa kidogo.
Na pamoja na hivyo nitajitahidi nikipata muda nitakuja kumsalimia.
Hilo jambo zuri sana kwa sababu unajua yule ni dada yako, kwa hiyo kama ni dada yako unatakiwa umjue pia mapema.
Kwa sababu kuna siku mnaweza mkaja mkakutana, alafu ana tatizo au wewe una tatizo, mnaweza mkapishana alafu inakuwa sio jambo zuri.
Ah. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, mimi ndo nikupa taarifa hiyo, ngoja mimi niende.
Yeah.
Kanani.
Shemeji yangu wewe.
Ah, shemeji, shemeji.
Nakuona.
Niambie shemeji.
Sasa karibu.
Asante.
Nakuona. Leo umekuja kutembelea. Dadangu ajabu.
Hajambo.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu. Haya shemeji yangu, subiri kwanza niweke mzigo wangu.
Mimi nafikiri nakaa. Ai, nishamalizana na mumeo hapa tena ndo naondoka.
Ah, shemeji bwana.
Basi mimi ngoja nikutoe mara moja. Ila bana ule mchongo. Nafikiri unaelewa.
Twende tunaenda kumalizia huko huko kuongea vizuri bwana.
Wewe ndio unaondoka.
Mungu akipenda leo.
Sijui unanielewa kaka?
Nakuelewa vizuri.
Ehe, kwa sababu walioana. Haya, sisi tuseme kwamba basi kwa sababu ndo huyo Jali na mwingine na mwingine na mwingine tumeyaona mapungufu yao, tusioe. Haya, familia zetu zitatoka wapi?
Mimi sidhani kama mfumo ni kujenga familia, ni kwamba labda ndoa ndio sababu au hamasa ya wewe kujenga familia. Kwa utandawazi wa sasa hivi na dunia ilipofikia, unaweza ukawa na familia hata kama hujaoa. Kikubwa ni kutazama tu umri wako. Wengi sana wamezaliwa pasipokuwa na ndoa. Lakini bado haitoshi, kila kitu lazima utafute sababu ya kukupeleka. Mimi kuoa sioni kama ni ajenda kutokana na haya matatizo yanayotokea. Na kitu kingine usichokijua mdogo wangu, mimi sipendi kumtesa mwanamke. Sipendi kumnyanyasa mwanamke. Na ndio maana hili jambo linapelekea kuwa gumu upande wangu. Yaani kumnyanyasa mwanamke mimi ndio kitu ambacho sikitaki. Sasa pengine nahisi manyanyaso yatatokea kama nikimuoa.
Si mara nyingi na mimi nimekuwa mwango wa kushuhudia matatizo hayo ya Jali rafiki yako yule. Nimekuwa nikiyashuhudia, wakati mwingine ananiumiza kiukweli, lakini ndo sina jinsi. Lakini kaka, mimi narudi pale pale kwamba sio sababu. Lakini pia kuna jambo fulani ambalo labda ninaweza nikakukumbusha. Unajua kwa nini jambo lako ni kama nalipa 50 kwa 50? Mimi pia nimeshuhudia haya matatizo ya binamu yetu huyu Mage, yeye na mume wake yule.
Ndio.
Nafikiri ukikumbuka vizuri, amekuwa mtu wa kulalama na kulalamika kila inapoitwa leo kwamba mume anamnyanyasa, mume sijui ana wanawake, mume sijui, mara ukimsikiliza mume naye anadai mke ndio mbaya. Sasa nashindwa kuelewa haya matatizo yanatokana na nini? Au ni ulimwengu huu tunaoishi ndio umeshapinduka, miguu imekaa juu, kichwa kimeshuka chini? Nafikiri kaka wewe unapaswa kuoa.
Mimi bwana, najua wazo lako zuri, ila nahisi kama limekaa katika mpango mbaya. Lakini nikwambie tu, kama nitapata sababu nzuri ya kuingia kwenye ndoa, nitaoa. Kama sitopata sababu, nitachelewa sana kuingia kwenye ndoa.
Ah, kaka wewe oa, maana mimi najua wewe ukioa na mimi pia nitapata urahisi, kwa sababu nikitaka kuingia kwenye ndoa pia utakuwa mwepesi sana wa kunichangia mahari.
Kama nitapata sababu nitaoa.
Karibu.
Yawe, Yawe, tafadhali nielewe. Yaani niko chini ya miguu yako. Nakuomba nikubalie ombi langu Yawe. Wewe ni mwanamke wa thamani sana katika maisha yangu. Nakuomba nielewe. Hakika nateseka sana kwa mbali na wewe. Naumia mno Yawe. Maisha yangu yote yapo kwako. Nakuomba jaribu kunipa hiyo nafasi, nipe hiyo chance tafadhali. Naumia.
Nakupenda mno, nakupenda kupitiliza. Nadhani wewe ni mwanamke pekee sana na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza nikamuona zaidi yako. Nakuomba. Nakuomba.
Yeah. Kipi kinachoendelea?
Muulize mwenyewe.
Vipi?
Brother, nampenda sana mwanamke. Nampenda sana yeye. Nilikuwa nakuomba nisaidie basi kumwambia kwamba nampenda sana.
Hivi unakiona unachokiongea? Hivi utawezaje kumpenda mke wa mtu?
Mke wa nani?
Mbona kuku hata ndege watu wote wanajua kwamba Yawe ni mke wangu mimi.
Mume wa Yawe, si ndio? Hivi. Bro, unajua una mwanamke mmoja mzuri sana. Una mwanamke mmoja mrembo. Unamfanya msukule huyu mwanamke, unampiga, unamweka ndani. Umpe huduma zake zote zinazohitajika. Sio kwamba tumeambiwa tuwe mume ndo tuwatese wanawake. Ni kweli sio ni viongozi, lakini sio kama hivi tunavyofanya. Hatutendi haki. Kuwa muungwana blaza, mwanamke anakupenda sana. Nimemtokea mara nyingi sana huyu mwanamke. Anakupenda kupitiliza. Jaribu kujali hisia zake, jaribu kujali lile chozi lake blaza. Utaumia. Utakuja kupata mwanamke anayekupenda kama huyu. Mimi nampenda sana huyu mwanamke. Nampenda kupitiliza, japokuwa ni mkeo, lakini bro, wewe unaona cha nini lakini wenzako tunakitafuta, tutakipata lini? Mimi namtamani sana huyu mwanamke angekuwa mke wangu. Mwanamke ana upendo wa dhati, anajali, msikivu. Hakika blaza, kweli mahindi anamvutia mtu ambaye hana meno. Huyu mwanamke ni mrembo na mzuri sana kuliko hao wanawake wa barabarani. Wewe ndio unayemfuja kumfanya hivi. Kama unahitaji awe kama wale anaweza. Blaza, badilika, wanaume hatupo hivyo.
Haki ya ndoa. Dada nalialia, mume amebadilika, kidogo na kasirika, haki ya ndoa hakuna. Akirudi nyumbani vita, ugomvi, amani hakuna, yani kuzilazila, kununa nuna. Haki ya ndoa. Mume mpende mkeo, haki ya ndoa. Nayopanda ndo matokeo, haki ya ndoa. Huyu wako ni wako tu,